Is the sound
Of Caleb Koyo on FiestaAfrika.
This is the sound
Of Caleb Koyo.
And I'm too scared to even tell you what's next.
Check this out.
We got a great show coming your way today.
This is 99.0 FiestaAfrika.
Session ambayo I believe kila mtu anasubiri right now. You know, Skyma amekuwa hapa juzi kati, tumepiga naye story hiyo audio, kama producer wangu anaitafuta bado.
Mhm. Yeah.
Alisema kwamba the first thing kwenye hiyo statement, I believe hata umeona video, YouTube and stuff like that.
Mhm. Yeah.
Amesema kwamba Juss hana hela, yani anatutisha na security town.
Mhm. Mhm.
Security wako ni watu ambao ni rafiki zako, unamwambia bana, leo naenda sehemu fulani, mnisindikize pale, sio watu ambao yani hauna hela ya kuwalipa and stuff like that.
Eh. Napenda vile amesema hivyo. Kama ye kwani ana marafiki bro, marafiki security ana hao.
Yeah.
Juu manake hao watu wako kazi, najua ako hapa.
Yeah.
Wacha wajibu security ndio, wacha huo ndio head of security Jubilee Empire.
Haina noma, mshushie mic tusikie toka kwake kama kweli analipwa.
Eh, wacha waambie.
Naomba producer wangu amwekee kamera vizuri yani. Yeah, inakuwaje mzee?
Ah, poa sana buda.
Kwenye microphone kidogo tena.
Ah, poa sana.
Nice that way. Wewe unatembea na Juss kama kila mahali saizi. Ni kweli kwamba mmesign contract official na Jubilee Empire kwa walinzi wake?
Yeah. Yeah, tumesign na Juss contract ya 5 years.
5 years already.
Yeah. Na per month Juss huwa anatusort, tunakuwaga wawili, mimi na mwenzangu anaitwa Ben.
Yeah. Ben.
Na every event tukienda kuna allowance zenye huwa anatupea.
Okay.
Okay, mimi niseme mimi nimeridhika na Juss. Huwezi kama alia upati pesa ama nini.
Definitely.
Mimi niko poa, nimeridhika na Juss.
So story ambazo watu wanasema kwamba amlipwi Juss na hela, hizi stories zinasema na watu ambao wana chuki ama wana njaa tu.
Anatujali sana. Bro, mahaters, hiyo ni propaganda tu. Ni propaganda. Ujue ni effort yenye uboy amemake.
Okay.
Unajua wasanii wengi wa Nakuru saizi.
Okay.
Uboy amemake effort kubwa sana. Na hizo stories zinaendelea, mimi nasema ni propaganda tu, na mahaters pia mnakubalika.
Sure thing.
Yeah, comments zenyu pia zinafaa.
Haina noma. Kuna kipindi nimemwona Juss kwa kando ya hoteli fulani ambayo sitaki kuitajia jina. Alikuwa anachukua video fulani. I don't know, kuna jamaa alikuwa amevaa koti ya blue. Hoteli fulani ni mpya kabisa town. Pande za I don't know.
Yeah, mbele ya Central hapo kidogo.
Definitely around that place.
Aya, ya hapo tulikuwa tuna shoot a short video ya kuhusu story ya Rwabe.
Okay.
Ya, na nilikuwa hapo, mimi ndo nilikuwa guy behind the camera. So nadhani ulisikia ile story ya theater, wase walipiga sana mdomo kuhusu Rwabe.
Yeah.
So tulikuwa tuna drop ya status kwamba Rwabe dropping soon na itakuwa hit ya.
Okay. Itakuwa hit song.
Ya, itakuwa hit ya.
Haina noma. Wewe kutoka na Juss kama security wake pamoja na Ben ambao hujakuja naye leo kwenye ile situation ya Players Theatre kwa occasion kama ile, nyinyi ndo mlimuadvise hivyo ama yeye mwenyewe ndo alisema twende na hamngekataa?
Ya. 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 Unajua kama ukielewa story na contract, tumesign na Juss contract kama private security wake.
Okay.
So afai kwenda kwa event yote bila sisi.
Definitely. Bila nyinyi. Okay.
Just in case akienda kwa event yote anything imhappenia, unajua sisi ndio tutajibu mashtaka wa kwanza.
Ni nyinyi kabisa yani.
Na nadhani umeona bro vile uboy iko na mahaters wengi sana. Wana mahaters wengi sana. You never know what might happen. So lazima sisi tukue pale.
Lazima mkwe pale.
Na sisi tulikuwa pale kama kazi.
Mlikuwa job yani.
Sisi tulikuwa job pale.
Okay.
So hizo stories zingine zenye wasee walisema na zili happen, bro, ndo kama nakwambia mahaters lazima wakue. Na pia inakubalika bro. Si lazima kila mtu akupende, kuna wenye watakuchukia, kuna wenye watakupenda.
Mnakubalika. Haina noma. Umesafiri na Juss kila mahali. Ni nini watu hamjui kumhusu wenye umeona kwa kipindi kifupi umekuwa na yeye kama private security wake?
Mimi naweza sema Juss ni tajiri yangu na ni tajiri mpoa sana.
Okay. Okay.
Kando na hiyo utajiri, mimi huwa ananiweka poa na huwa ananisaidia sana kando na kama kwamba tumesign contract kama private security, huwa ananisaidia na stories zangu zingine za kando sana.
Okay. Okay.
Na mimi nimeridhika naye, ni jamaa na roho poa.
Okay. Okay.
Ni vile tu wasee hawamjui.
Wasio hamjui sana.
Mimi nimekaa na yeye, ni jamaa mpoa na niko hapa pia kumsupport kama brother, kama artist wetu wa Nakuru, amepeleka Nakuru to the next level.
Haina noma. Harmonize kuna jamaa wake mwenye ni security wake saizi, mmoja wao hapo kwenye video yake ya na Professor J ile yatapita hapo kwenye scene, kuna scene ambayo mtu anakaba mtu kwa hivi, ni huyo jamaa.
Ya, namjua. Ya. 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 Ya, nishaona.
Kwenye video ya Niteke pia ndo anaanza video ule mtu kwa gym and stuff like that.
Ya. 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 Ya.
Kwenye video ya Rwabe, sababu mlikuwa mnafanya ile video pamoja, kuna uwezekano wewe pia na Ben mkatokea kwenye video?
Lazima tutakuwa, kwa sababu I hope bro unaelewa story ya Rwabe ni story kwamba security na story yenye ili happen. So kwa video lazima tukue.
Okay.
Alafu kuna hii video mpya Juss amedu Dufla featuring Juss?
Okay. Hizo remix definitely.
Juss featuring Dufla? Okay, niko kwa hiyo video pia kama private security wa Juss.
Mpo kwa hiyo video pia.
In short, yani kwa video za Juss lazima tutukue.
Okay. Okay.
Haina noma, thanks.
Yeah.
Mshushe tena Jux kwenye microphone, imekuwa straight kabisa, security yake mwenyewe ameeleza anything else yenye watu walikuwa wanataka kujua.
Yeah man.
Another things kama alisema yenye lazima tuangalie saizi ni kwamba shida yenu ilianza mkiwa kwenye gig fulani.
Tuendelee. Aha.
I don't know mlikuwa mmeenda gig Molo ama wapi.
Molo, Molo, Molo.
Mlienda na yeye gig sehemu fulani, gig ikaisha, wewe ndio ulikuwa mwenye ile job, ulimlipa 50. Alafu ile 50 ndio ilibidi yeye pia akona madancers kulipa pia.
Sasa wacha nikuulize. Hata nipo umeleta bro.
So the 50 bob ilikuwa less, haingetosha. Is it true that
Wewe hata kama wewe ni mtu una reason bro. 50 bob unaweza toka nayo Molo, hata tuseme sijui Molo si Molo tuseme tu. Juu mimi ule jamaa kama nilikuwa nimemchukua kama yani ndugu tu bado unanipata.
Ndugu kabisa yani. Ulimpa 50?
Hakuna story 50, anajua.
Haukumpa 50?
Sasa huyu 50 utapeaje mwenzako bro?
Alisema hivyo ulimpa hapo ndo shida ilianza.
Huyo I think tu ni ile unajua Kenya iko ni unajua mtu anatafuta kiki.
Okay.
Hivyo ni vitu tunaelewa.
Okay.
So haina noma hizo akisema, yani mimi unajua mimi Kenya mimi husema tenda, unanipata?
Okay.
Wewe fanya part exactly hivyo.
Tenda mema uende zako.
So as I said earlier, that's huyo ni my son and hatuwezi bishana na my son.
Okay.
Huyo ni mtoto wangu huyo.
Okay.
Huyo ni mtoto wangu, hata akiwa na shida sahihi, Jules ni aje?
Unamsort na nini?
Ndamsort tu.
Okay.
Mtoto wako ni mtoto wako, haitai change.
Mtoto wako ni mtoto wako.
Unaget?
Mtoto wa mwenzio pia mwanao.
Hata ukimtoa kwa family, lakini bado akikupigia akiwa na issue unamsupport tu, unajua.
Okay. Okay.
Juu anajua huyo ni
So hizo story ambazo Skyma alisema hiyo day hazikuwa kweli, zilikuwa controversy kutafuta, you know.
hizo sasa hizo ni zile controversy za kijinga zile.
Okay.
Si hata wewe unaona tu 50 bob aje.
Alikuwa na madancers, ulimpa 50 bob akashindwa, sasa ataanzaje kulipa watu hawa?
Sasa Skyma alianza kuimba lini bro? Na unajua leo tuko interview ya Vegas King, hatuko interview yake.
Definitely. Lazima vitu tuweke straight kabisa yani.
Yani ile tu ni ile tu nataka tu watu wajue huyo ni kijana wangu, huyo hata
Hamna shida, hamna beef na nini.
beef gani? Mimi hata leo amenipigia simu, anasifu kazi mpya vile iko.
Okay.
Anajua sasa hii anasikiza interview, mimi najua. Hata naona Marvin Music nikitoka interview napiga simu tuongee.
Yeah. Okay.
Hata naona Skyma mwenyewe ana text hapa.
Yeah.
Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
Presenters Vice President.
Kama unachukia bomi wani usonegere. I see me internationally. I see me overtaking Wale.